Ikiwa wanaweka vitu vikubwa sana. Nani Simba walipokuwa na Simba Day wakafunga mziki mkubwa sana. Sherehe ya TFF ni ile ya ngao ya jamii. Ngao ya jamii kimziki wamekiweka tu vile vispika vyao, wameviweka pale vispika viwili, wametuwekea yule jamaa anapita pita tu ATMC, wale kama wanaokaga kwenye vigodoro. Sema mama, hai TFF wamefikia hatua hii. Hii kitu TFF wanatakiwa wajiangalie. Sherehe ya TFF, Yanga wana wiki ya wananchi, Simba wana Simba Day, wao wana ngao ya hisani.
Sema Simba Day taja mara mbili.
Juzi tumeiona nani Azam wamefanya, na wamefanya sherehe kubwa sana.
Nzuri. Na Mungo juzi tena na Mungo hapa.
Wamefanya sherehe kubwa na nzuri sana.
Vizuri kabisa.
TFF wanafeli wapi? Je, hawana hela?
Hawana mipango.
Au hawana watu wa mipango? Inawezekana hawana watu pale. TFF wakae watafute watu wa plani. Inawezekana unajaza watu wenye PhD sijui wenye nini pale ndani ya TFF, lakini kuna watu ambao wanaofanya vizuri, watu wanaoweza kuelewa, ni watu wabunifu. Watu inawezekana mtu hajasoma kabisa lakini mbunifu. Kuna TV station, nikikwambia kuna TV station zipo, sitaji majina yao. Hizo TV hazina watu wenye elimu kubwa sana, lakini ni wana watu wabunifu, watu wanaofikiria kabisa kwamba sisi leo tunaweka kitu hiki na hiki na tunafanya hivi. Sijui umenielewa vizuri? Wao TFF wanatakiwa wawe na watu wabunifu wanaoweza kucreate kila siku. TFF wamebaki vile vile, wanatubakishia hawa marefa wao ndio hawa hawa. Elisasi akikosekana Elisasi leo, kesho Kayoko, kesho kutwa sijui nani. Marefa ni hawa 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 hawa, wanatusumbua.
Si ndio amekupa ushindi hao Mboto leo.
Walete marefa wapya, tunatamani kuona marefa. Kulikuwa na mechi moja amechezesha mwanamke, nafikiri ni ile ya Namungo ile, kitu kama hicho. Ile ya Namungo amechezesha ule dada, nimemwona ni mpya kabisa. Na linesman pia alikuwa ni mwanamke pia, na amefanya vizuri. Inakuwaje sasa, shida ni nini? Umenielewa vizuri eh? Kwamba TFF wanatakiwa sasa wabadilike, watoke kwenye ule mfumo wao wa zamani, waje kwenye mfumo wa kisasa, waondoke kwenye kujaza watu wenye elimu, sijui eti doctor, PhD, sijui nini nini, makolokolo mengi, wavisaidii, watuwekee watu wabunifu, wao wanabuni.
Havisaidii. Mtu ana PhD afu TV ya uwanjani haifanyi kazi. Sasa PhD ya nini?
Mechi ya Yanga na wale Zaran, bado limebaki bango lile la mdhamini wa ligi, limebaki kwenye zile benchi za timu zile, yamebaki yale manembo, yamebaki vile vile. Wale jamaa kule kafu wanaweza wakakushtaki wakasema, bwana sisi hawa watu wameonekana pasipo sisi
Kutulipa.
kutulipa pesa yetu, tunataka watulipe kiasi hiki. Ni hatari ile. TFF wanatakiwa wajipange, wakishindwa hivyo wafunike magunia, waweke magunia, wachukue, wafunike, wazibe zile nani. TFF haina watu wabunifu, hilo ndilo linalotokea.
Mboto, umezungumzia swala la uamuzi. Unadhani kwa nini TFF? Maanake uamuzi unajua ni kazi kama ambavyo wewe unaweza ukajitokeza kwenda kusomea uamuzi na mwisho wa siku ukaqualify na kuingia kwenye sehemu hii ya kuwa mwamuzi na ukachaguliwa na TFF wenyewe. Kwa nini lawama unapeleka kwa TFF?
Mimi napeleka kwa TFF kwa sababu wamewang'ang'ania hao hao. Sio lazima mimi nikasomea huo urefa. Mimi nina fani yangu, mtu mwingine ana fani yake. Kuna watu Waarabu wana neno lao wanalita aljununu fununu, yani fani za wenda azimu ziko nyingi. Kuna mwenda azimu kazi yake kucheka, kuna mwenda azimu kutukana watu, kupiga watu. Kwa hiyo kila mtu ana fani yake.
Shabiki ya Yanga.
Umeshanielewa eh? Kwa hiyo mimi ni thubutu kusema kabisa kwamba marefa wamebaki hawa hawa, kwani hakuna wengine? Walete ule upinzani. Umenielewa eh? Walete upinzani, wasibaki tu marefa kama kampuni ya umeme imebaki tu iko moja, basi ndo hao hao. Hata siku kampuni ya umeme wanaweza wakasema bwana, sisi leo bwana umeme tuzime bwana. Mtu anavaa suti anatoka nyumbani kwake eti anaenda kukata umeme wa watu, maskini ya Mungu. Yaani unatoka kabisa nyumbani unasema naenda kazini kukata umeme. Kwa hiyo hii na mtu anatoka nyumbani kwake anasema naenda kuchezesha mpira. Wewe tu, hata mke wako astuki, haogopi. Waletwe marefa ambao watakao kuleta changamoto. Kayoko alikuwa refa mzuri mwanzoni, sasa hivi amekuwa mdogo mmoja wa ajabu sana. Nimetazama mechi ya Mbeya City na Azam. Wamefanya yani kuna Mungu nisamee. Lakini kiuhalisia ni huo kwamba marefa wa Tanzania wanatakiwa wajifunze, wabadilike kutoka kwenye ile hali waliokuwa nayo mwanzo ya mazoea, waje kwenye mfumo mwingine sasa. TFF ilete watu ambao kuna watu wabunifu, kuna watu wataalamu wa kuleta hiki, kuna watu wataalamu wa kufanya 1 2 3. Watuletee hao watu. Sio tu wanang'ang'ania tu watu wale wale eti kisa tu kamaliza huyo. Inaweza kukana huyo mtu kasomea hela.
Kasoma mambo ya sijui keshia sijui kitu gani au dokta wa mifugo sijui, mara anakuja kuambiwa kwamba yeye ndo mshauri TFF.
Alikuwa dokta wa mifugo mara kwa katibu
Hata shauri nini jamani? Au mtu wa kilimo. Kwa sisi tunataka habari za kulima hapa, tunataka miwa.
Sasa Mboto, inawezekana labda lawama nyingi ambazo mnazitoa ninyi mashabiki kwenda kwa waamuzi ndizo ambazo zinawafanya walau vijana wengi wanaiona kama uamuzi sio kazi fulani ambayo inaweza ikawajenga ama ikawasaidia, zaidi tu ni kwenda kujitofautisha na mashabiki na kuingia lawamani dhidi ya mashabiki.
Mimi sisemi wabovu. Mimi nasema ni wale wale. Yaani kama yupo mtu anataka akasomee urefa, waende wakasome wengi. Kukiwa na changamoto kwamba refa akikosa mwezi mzima hajachezesha mechi yoyote, inawezekana siku atakayoambiwa unachezesha atakuwa na adabu na atakuwa refa mzuri, atachezesha vizuri kwa sababu anajua nikiteleza hapa kuna watu huko nyuma, nikiteleza kuna watu huko nyuma. Lakini sasa kwa sababu tunawaona ni wale wale, unataka kuniambia wanaosomea ukocha nini urefa ni hao hao tu? Alafu nauliza aliyewapa ile beji, anayetoa ile beji eti ina nembo ya FIFA hapa nani?
Kozi zile
Takuja nimtie mtu makofi mimi siku moja.
wanaenda kozi.
Kozi ya wapi? Kozi ya wapi? Au wewe sehemu ya marefa? Nianze na wewe.
Mimi sio sema marefa, lakini si kozi wanaenda.
Hakuna hawa marefa bado hawana hivyo viwango. Tunatakiwa tutoe, tujisifu. Mimi natamani kuona siku moja nimuone mdogo wangu Kayoko, nimuone Elisasi, niseme siku moja wako wanachezesha mechi fulani hivi za klabu bingwa. Klabu bingwa hata wachezeshi. Mimi natamani, yani natamani siku moja nimposti mtu niseme huyu hapa nimemuona, huyu hapa nimemuona. Mimi itakuwa faraja kwangu. Lakini sasa tukiendelea kung'ang'ania tu watu hao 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 hao, jamani.
Kama dawa maumivu tu Panado jamani, toka mwaka 70 Panado mpaka leo.
Jamani hiyo hiyo tu. Asplo.
Shukrani.
Asante sana.